Jambo wandugu wapenzi, Yoane 7:25-27 inasema, halafu wengine wa watu wa Yerusalemu wakasema, huyu si yeye ambaye wanamutafuta kumuua? Tazama, anasema wazi wazi na hawamwambii neno. Hakosi watawala kweli wanajua huyu ni Kristo? Lakini huyu tunajua pahali anapotoka, lakini wakati Kristo atakapokuja, hapana mtu mwenye kujua pahali anapotoka. Neno lilitokea Yerusalemu. Walikuwa wakitafuta kumuua Bwana Yesu. Yesu alikuwa njiani kuelekea msalabani ili kutimiza kusudi alilokuja nalo. Watu walichanganyikiwa kwa uhodari wa Bwana wetu wa kusema wazi wazi. Walijiuliza ikiwa kweli alikuwa Kristo Masia, na ikiwa watawala walijua au hapana. Walifuata habari za masemo ya watu kwamba hawatajua alipotoka wapi. Walifikiri kwamba anatoka Nazareti, lakini hakuwa hivyo. Alikuwa anatoka mbinguni kwa njia ya Bethlehemu. Alitoka kwa Mungu Baba na alikuwa anarudi kwa Baba tena. Sasa mawazo. Paulo na Petro wote wawili wanasema kwamba watawala hawakujua. Kama wangalijua, wasingalisulubisha Bwana wa utukufu. Yesu aliomba, Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui neno wanalofanya. Amina.